Kupumzika, miili generate energy, lakini hatujapata nafasi hiyo. Unaona vizuri? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hatujapata nafasi ya kurecover, ndio maana miili ya wachezaji haijapata nafasi ya kugenerate energy upya ili iweze kupambana na mazingira kama haya. Na ndio maana leo imekuwa ni ngumu kupata matokeo kwa sababu juzi tu tulikuwa Dar es Salaam Uongo, tumecheza dhidi ya Singida Black Stars, tumepumzika wapi?
Kweli.
Kabla juzi tumekuwa fainali kubwa Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane, maana yake kutoka Morocco. Mechi ilikuwa ni ngumu, inahitaji weledi, energy, nishati ya hali ya juu. Wachezaji hao wapumzika saa ngapi? Maana yake sisi hatuwezi kuwalaumu wachezaji wetu, wamejituma vya kutosha, wamecheza kwa weledi, wamejituma, isipokuwa uchovu ambao wanao, body fatigue, physical fatigue, mental fatigue ndio imepelekea wao kupoteza mchezo.
Matokeo
Dokta, pengine labda homework ambayo umeifanya Singida Black Stars kupitia mchezo wa kwanza ndio umepelekea kupatikana kwa matokeo haya ambayo ni mabaya kwa upande wenu?
Hapana, hakuna homework yote ambayo imefanywa nzuri kwa upande wa Singida Black Stars. Kilichotokea ni mchoko wa wachezaji waliopata. Yaani wachezaji hawajapata nafasi ya kupumua. Yaani hawajapata nafasi ya kufanya body recovery ili waweze kugenerate new energy kwa ajili ya kufanya deliverance kwenye mechi mpya. Fikiria kila baada ya siku moja wachezaji wacheza mechi. Kabla ya fainali ya kwanza kule Morocco, Simba imecheza michezo minne mfululizo. Yaani kuna siku 10 tumecheza mechi 4 na tukashinda. Tena mechi zenyewe ni ngumu, dhidi ya timu ngumu. Tumecheza dhidi ya Pamba Jiji, dhidi ya Mashujaa tukashinda, dhidi ya JKT Tanzania, tumecheza dhidi ya timu gani ile? Timu 4 ambazo zilikuwa timu ngumu sana. Tumetumia energy kubwa kabla tujakwenda fainali. Tumeenda fainali, tumefungwa bao 2. Tumerejea nyumbani baada ya fainali ya pale Zanzibar, fainali ya jasho na damu. Tukapumzika siku masaa 24. Masaa 24 mchezaji akapumzika saa ngapi? Hata kulala hajalala vizuri. Hata saikolojia yake akili haijakaa vizuri. Baada ya masaa 24 tunakutana Singida Black Stars, timu ngumu, ina wachezaji wazuri, inakutumia energy, inakutumia nguvu, tukapata matokeo kwa ubora wetu. Baada ya hapo siku masaa 24 tena tumekuja Babati, timu imepumzika saa ngapi? Timu haijapumzika hii. Kwa timu haijapata nafasi ya kupumua. Hii ni binadamu. Unajua kuna medics ama doctor by professional. Ukizungumzia medics, kuna medicine, body recovery inahitaji masaa 72 at least in minimum kitaalam, yani siku 72 ili body zile tissues ambazo ziko injured, zile tissue ambazo zimeumia ziweze kuwa recovered again, ziwe generated, ziweze kutoa nishati mpya.
hiyo kitaalamu sasa.
Inahitajika masaa 72. Wachezaji wetu wanapata masaa 72. Masaa 24 wacheza mechi, utapata matokeo? Huwezi kupata matokeo. Ndio maana tunakubali kilichotokea ni mpira, tujipange na msimu ujao, lakini hii ratiba ni ngumu. TFF na bodi ya ligi wajifunze kupanga ratiba.
Ni mchezo mwingine ambao mmepoteza, mchezo muhimu Dokta, na ni kombe jingine la shirikisho mmepoteza, ukiacha lile la kimataifa la CAF, lakini hili la ndani pia mmepoteza. Unahisi kwa namna kikosi chenu kilivyo, mpo ndani ya malengo?
Aha, tumetoka nje ya malengo kwa sababu unaangalia Singida hawa wamepumzika mwezi mzima. Hawa Singida Black Stars mwezi mzima wamepumzika kabla hawajakutana na sisi juzi. Sisi tumepumzika lini? Wana nafasi kubwa ya kushinda. Hata juzi walikuwa na nafasi kubwa ya kushinda, ni kwa sababu ya ubora wa kosa ambao tunao. Wao wamepumzika mwezi mzima kabla hawajakutana na sisi. Sisi tumekaa siku moja, kila baada ya siku moja tunacheza mechi ndugu yangu. Maana yake mwili haujapata nafasi ya kwanza kudigest mazoezi ambayo mwalimu ameinject kwenye mwili wa wachezaji. Pili, body recovery ilikuwa hakuna. Wachezaji wametoka juzi Dar es Salaam, wamefika jana Arusha. Wamepumzika saa ngapi? Wamesafiri kwa basi kutoka Arusha mpaka hapa. Wamepumzika saa ngapi? Maana yake hakuna. Kwa kikubwa ambacho tumekubaliana hali halisi kwamba ratiba imekuwa ngumu, michezo imekuwa karibu karibu, imebanana, tumepoteza mchezo. Tujipange msimu unaokuja tutakuwa bora zaidi. Nashukuru.
Mwalimu amesema tusibebe kisingizio cha muda kama yani kwamba ratiba isiwe kama kisingizio.
Ni kisingizio kubwa sana. Wewe fuatilia mpira, huwezi kuzungumzia mpira bila ratiba. Unapozungumzia mpira lazima uzungumzie ratiba, biochemistry, namna gani ambayo miili ya wachezaji utaiandaa kuelekea mchezo mgumu.
Dr. Mo, focus yenu kubwa kwenye kombe la ligi kuu ndio lilobaki.
Sasa hivi bakia tuna focus ligi kuu na ishara
Kuna asilimia ambazo mnaweza kuchukua kombe hilo?
kuna asilimia kubwa sana kuchukua ligi kuu. Na tunataka Yanga Afrika waje ligi kuu, tukutane nao ligi kuu tarehe 15, tuanzie tutangaze ubingwa mbele yao. Mimi na imani tarehe 15 wakija tutatangaza ubingwa mbele ya Yanga.
Ubingwa mbele yao.
Tarehe 15 Yanga akija uwanjani, Tunatangaza ubingwa mbele ya Yanga kwa sababu kuanzia leo mpaka tarehe 15 tuna siku kama 16 za kupumzika. Kwa hiyo miili ya wachezaji itakuwa pata nafasi ya kupumzika na kujenerate energy mpya na kugeni material ya mwalimu na kuyadigest vizuri na hatimaye kuweza kuyatoa vizuri siku hiyo tarehe 15 ambako ni siku ya dabi ambayo kimsingi itakuwa ni finali yetu ya msimu huu. Kila la heri.